Njema ambapo Bwana ameweza kutujalia mema. Tumefika katika uwepo wa Mungu na tunashukuru Mungu sana katika jina la Yesu. Hii sasa ndio inaitwa search. Sema search. Salimia mwenzako na mwambie ubarikiwe. So tunashukuru Mungu kwa sababu ya uongozi ya kanisa kiongozwa na bishop wetu na wachungaji wote walioko chini yake na uongozi ya vijana Benja, Joshua, Mary na wengine. Tunashukuru Mungu katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Naamini ya kwamba tumefika ili tukaweze kubarikiwa. Hatuna neno lingine, lakini tunataka kubarikiwa, tunataka kuinuliwa, na zaidi ya yote tusikie Mungu anasema nini kwa sababu yetu. Bwana asifiwe. Lingine, kama utakuwa na jirani wako mwenye anaongea, viketi ni mingi, unaweza ama kwa hiyo kiti ingine, kwa sababu wakati mwingine, wakati neno linapoendelea, kuna yule anakwambia na habari ya nyumbani, watoto wako aje, mahindi karibu hivi. Lakini tunashukuru Mungu maana hatupo hivyo katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Tunashukuru kwa Jumapili mingi ambayo imeweza kupita na tumekuwa tukibarikiwa na neno lake Mungu. Haswa mtumishi wakati mmoja akahubiri kuhusu milango ama lango ama gate, na tunashukuru Mungu maana tuliweza kufunguliwa na tunaweza ingia kwa hiyo gate bila stress. Sema bila stress. So tunashukuru Mungu maana hilo lango hautaingia unapokuwa na stress. Maana sasa kila mtu anaimbanga niko na stress, hata mtoto mdogo niko na stress. Bwana asifiwe. Leo nataka kuambia kwamba hilo lango hatutaweza kuingia tukiwa na stress. So neno ya siku ya leo sijui utapatia kichwa gani, lakini ni kitu ambayo inafuatana na hiyo. Tutasoma kitabu cha Isaia 1 mstari wa 18. Yesu Mungu akasema kwamba njoni tusemezane pamoja. Bwana asifiwe. So ninataka kusema kwamba ujumbe wa siku ya leo tunaweza patia kichwa kitu ambayo inafanana, sema stress management. Rudia, sema stress management. So tunaona kwamba Mungu aliweza akatuita akasema kwamba njoni tukaweze kusemezana pamoja. Bwana asifiwe. So kila wakati Mungu wetu anatuita tunapokuwa na maangamizi, tunapokuwa na shida, tunapokuwa na matatizo, Mungu anatuita akasema kwamba njoni tukaweze kusemezana pamoja. So ile wimbo ambayo tumekuwa tukiimba kila wakati kusema kwamba niko na stress, niko na stress, siku ya leo Mungu amesema kwamba njoni ili tukaweze kusemezana pamoja katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. So ni kumaanisha kwamba kila wakati Mungu anasema ni Isaya 1:18. Kila wakati Mungu akasema ya kwamba njoo mwanangu ili tukaweze kusemezana. Njoo mchungaji ili tukaweze kusemezana. Njoo mtoto ili tukaweze kusemezana. Na wakati umepata mwaliko ya kuweza kuitwa, wewe unaenda na unasikia kwamba huyu Mungu anasema nini. Sasa ni wakati wa siasa. Tukisikia kwamba rais wetu anakuja Nakuru, kila mmoja ataenda mahali pale ili akaweze kusikia kwamba na huyu rais wetu anasema nini kuweza kutuhusu. Bwana asifiwe. Lakini neno kubwa ni ya kwamba Mungu akasema kwamba aya, njoni tusemezane pamoja. So asubuhi ya leo tunaitwa ya kwamba njoni tusemezane pamoja. Bwana asifiwe. Vijana tunaitwa njoni tusemezane pamoja. Wamama wetu tunaitwa njoni tusemezane pamoja. Hata wachungaji wetu tunaitwa njoni tusemezane pamoja. So sisi hatuna nafasi ya stress. Bwana asifiwe. Mwimbaji akasema kwamba nitaingia lango hilo kwa sifa moyoni. So hatukuangi na nafasi ya kuwa na stress. Sema stress ishindwe katika jina la Yesu. Bwana asifiwe.
Na Yesu hakubaki nyuma. Yesu katika kitabu cha Mathayo 11:28 akasema kwamba njooni nyote mnaosumbuka, mnaolemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Bwana asifiwe. Yesu akasema njooni enyi wote mnaosumbuka na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Bwana asifiwe. So lengo kubwa ni ya kwamba sisi tayari tuliitwa, na ikiwepo tuliitwa, sisi tayari tumeweza kupumzishwa katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. So tunapokuwa na mahangaiko ndani ya moyo ama tunapokuwa na uzito wa moyo, soma neno hilo ukasema kwamba Yesu akasema njooni nyote mnaosumbuka, mnaolemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. So wapendwa, tumepumzishwa. So wapendwa, tuko na tumaini ndani ya Kristo kwa sababu tumepumzishwa, hatuna stress mara tena katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Usiwe kama mama fulani nilisikia kwamba na watu wamekuwa wakisema ati ya kwamba kuna mama alikuwa anabeba mzigo, na alipokuwa anabeba mzigo ikapatikana gari kama lile ikakuja na ikasimamisha, nikamwambia mama, panda gari nikubebe. Hasa baada ya kusimamisha gari, yule mama aliingia kwenye gari akiwa anabeba ile mzigo, na tayari gari ilikuwepo na amesaidiwa lift, na bado ako ndani ya gari na anabeba mzigo katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. So sisi tuliitwa katika nyumba ya Mungu, na huyu Mungu akasema kwamba leteni mizigo mizito niwabebeshe. Lakini wakati mwingine tunang'ang'ana na mzigo, wakati mwingine tunang'ang'ana mzigo ambaye tusaidii, lakini Yesu akasema njoni niwabebe mzigo katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Just imagine tulikuwa kule nje tunahangaika. Just imagine tulikuwa tunahangaika kule, tumechapwa na shetani, na sasa tumekuja kwenye nyumba ya Mungu, mahali ambapo kuna amani, mahali ambapo kuna mambo mazuri, mahali ambapo hakuna stress, na bado unabebana na mzigo yako. Sema ishindwe. Nilisoma mahali fulani kwa kitabu cha Agano la Kale, matangazo ikawekwa na ikasemekana ya kwamba mizigo zote iwachwe kule nje ya lango. Bwana asifiwe. Ni kumaanisha kwamba stress unaacha nje ya lango, ni kumaanisha kwamba mizigo unaacha nje ya lango, ili unapokuja katika nyumba ya Mungu unabarikiwa. Bwana asifiwe. Wewe ni kusema tu amen. Asante Mungu, asante maana hiyo neno ni langu, asante kwa sababu hauna stress katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Maana unapokuwa na stress, hata ukikula chakula haunoni, hata unapoishi maisha mazuri haunoni, maana ndani ya moyo imesumbuka. Na ndio Yesu katika alipokuwa inaitwa Beatitudes, Yesu akaambia wanafunzi ya kwamba heri wenye moyo safi, maana watamuona Mungu. Wakati mtu anaposumbuka, si mgongo inasumbuka, si kichwa, lakini ni moyo. So wakati mwingine, wakati mtu anasumbuka, unakuta ya kwamba ni moyo inapata kusumbuka. Lakini tunashukuru Mungu, maana tunapokuwa katika nyumba ya Mungu kuna amani, kuna mambo mazuri, kuna kuinuliwa katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Ndio kuna wakati niliambia watu, ukiona mtu anapolala kanisani, tusionange ni shetani tu, shetani tu. Kuna mtu ana amani kule nyumbani, na sasa amekuja kwenye nyumba ya Mungu, hasa nasikia uwepo wa Mungu imejaa, kuna amani tele yenye apataye kule nyumbani. Hasa unakuta ya kwamba mwingine analala, lakini kwa kulala kwa mpango. Bwana asifiwe. Kuna mwingine atalala mpaka ng'orote, mpaka asimama, nafikiri watu wako mchango, anasema kwamba nipatie simiti mbili, uniandike simiti mbili, kumbe ni alikuwa analala. Bwana asifiwe. So Biblia ikasema kwamba heri wenye moyo safi. Unaposoma Mathayo 5:8, heri wenye moyo safi, maana watamuona Mungu katika jina la Yesu. So kanisa, hatuna nafasi ya stress. Sisi ni kuomba Mungu, kukula, kukunywa Na kung'ara vile umeng'ara na kuongojea tu twende mbinguni katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. So unapokuwa na stress, tupilia mbali. Yesu akasema kwa kitabu cha John 14:1, msifadhaike mioyoni mwenu, mniamini mimi na hata muamini Baba yangu. So inamaanisha kwamba tusifadhaike ndani ya mioyo, licha ya kwamba kuna shida, licha ya kwamba kuna matatizo, lakini tusifadhaike ndani ya moyo. Inakuanga aibu sana, na nimeenda mazishi ya Wakristo zaidi ya watano. Mtu alikuwa kwa nyumba ya Mungu, alikuwa anaimba, alikuwa na Biblia ile kubwa ya King James Version nyekundu, alikuwa na miwani, na unakuta ya kwamba inasemekana kwamba tunasikitika kwa kanisa kwa sababu yule dada wetu tulimpoteza juzi kwa njia tatanishi, alipatikana kwa nyumba yake akiwa amejitia kitanzi. Tuseme shetani ashindwe katika jina la Yesu. Sasa mtu alikuwa kwa nyumba ya Mungu, lakini stress kidogo ikakuja ikapile up, ikapile up mpaka kenye shetani akamwambia sasa kenye iko wewe ujitie kitanzi. Anafikiria kwamba sasa shida na matatizo imeisha, lakini ajua kwamba hukumu inamuongojea katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. So tunapokuwa ndani ya nyumba ya Mungu tusiwe na stress. Tunapokuwa katika nyumba ya Mungu, yale ambayo inatusumbua tunampatia Mungu katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Unapolala njaa umpatie Mungu. Unapokuwa na magonjwa umpatie Mungu. Unapokuwa na yale mambo ambayo yanakusumbua ukaweze kumpatia Mungu, ni kwa sababu yeye anaweza katika jina la Yesu. Maana hatujafika mbinguni bado tuko na stress. Hatujafika mbinguni bado tuko na mahitaji. Hatujafika mbinguni bado tuko na tumbo. Tunahitaji kukula na kukunywa tunapongojea kwamba twende mbinguni katika jina la Yesu. Na kila mtu anapitia stress. Ni vile tu saa zingine unaketi chini unaambia stress, ninakukemea katika jina la Yesu, maana Yesu alisema kwa maandiko hivi na hivi. Unakuta kwamba stress inapotea na inapotea, tunabaki na Mkristo ambaye ni mzuri katika jina la Yesu. Kwa wale wako kwa mitandao, tuliona pasta mzuri sana ambaye kuna kola wa kanisa fulani alioa hivi majuzi, ako na mtoto mmoja, lakini baadaye alipatikana akiwa hospitali ICU. Results ikaonyesha kwamba alikuwa na depression. Sema depression. Kama mchungaji anaweza kuwa na hiyo depression, ni Mungu akaweze kutusaidia. Bwana asifiwe. Alipatikana kuna depression na alikuwa ni mtu mchanga, alikuwa na mtoto mmoja tu. So inamaanisha kwamba stress inaweza pata mtu yeyote yule, inaweza kutembelea ikaweze kunyemelea, lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu Paulo akasema kwamba ninayaweza yote kwa Kristo Yesu anitiaye nguvu. Paulo akasema kwamba amani ya Mungu inaweza kututosha, maana stress haina budi kukuja, lakini lazima tukaweze kucontrol katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Tunaona hata mtumishi wa Mungu Paulo, maana alikuwa ni mchungaji ya makanisa 12 hivi. Yeye alikuwa anajua udhaifu ya kanisa, alikuwa anajua nguvu ya kanisa. Anapokuja mahali hapa, anajua ni chakula gani ataweza kulisha kanisa hilo. Akaenda kwa kanisa ya Wafilipi. Unaposoma Wafilipi 4 mstari wa 6 na 7, ikasema msijisumbue ndani ya mioyo yenu, msijisumbue. Akasema ya kwamba kwa kila neno, kwa kila tendo tushukuru Mungu. Na akasema kwamba na mahitaji yenu yote ijulikane mbele zake Mungu katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Akaambia kanisa ya Wafilipi, msijisumbue kwa neno lolote. So pia nasi kanisa tusijisumbue kwa neno lolote, ila kwa kila neno, kwa kusali, kuomba na kushukuru, na hata na mahitaji yetu ijulikane mbele za Mungu katika jina la Yesu. Ambie mwenzako mahitaji yako ijulikane mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana mahitaji yetu inajulikana mbele za Mungu.
Niliwaambia wakati mmoja kuna mtu alikuja kanisa akiwa na mahesabu, akiwa na stress. Sasa yeye alikuwa anaomba kwa sauti, hakuwa anaomba ile, alikuwa anaomba kwa sauti, na kumbe yeye alikuwa amebanwa, alikuwa na deni nyingi ya mtu fulani ambaye alikuwa amemfinyia kona. Sasa wakati alipokuwa anaomba kwa sauti, kulikuwa na tajiri hapo hapa, na obvious tuko na masikio, akasikia kwamba huyu jamaa anaomba na ako na stress ya pesa. Baada ya kutoka kule nje, na ni mzuri kusalamiana, hasa wakati wa kusalamiana vile huwa tunasalamiana, akamwambia, ndugu, nilisikia kwamba uko na hitaji ya pesa, unadaiwa shilingi ngapi? Akamwambia ile taslimu ambayo alikuwa anadaiwa hapo kwa hapo, akaingia kwa mfuko yake na akaweza kumpatia, na ile stress ya ule jamaa ikaweza kuisha. Bwana asifiwe. Kwa sababu aliomba kwa sauti, jirani wake akamsikia, na zaidi ya yote Mungu akiwa mbinguni akasikia na akaona ya kwamba wacha nimsaidie huyu. So nataka kusema kwamba tunapokuwa kwa nyumba ya Mungu tusiwe na stress. Kijana fulani mdogo pia alikuwa na stress, maana hata watoto wako na stress, hata wanafunzi wako na ile nini kidogo kidogo inawasumbua. Wakati mmoja tulikuwa tunaomba kwa nyumba fulani, tukaenda wakati wa mahitaji, ndugu mwingine akaambiwa kuna hitaji gani? Akasema school fees, anataka kwenda university, mwingine anataka kwenda college. Sasa kulikuwa na mtoto mdogo saizi, akaambiwa na wewe unataka nini? Yeye akasema ninataka ndizi. Bwana asifiwe. Stress yake ni ndizi. So katika nyumba ya Mungu hata watoto wako na mambo yao, wazazi wako na mambo yao. Yeye ile stress ambayo ilikuwa ni kubwa ni ndizi, lakini hao wengine walikuwa wanataka mambo ya universities, wengine walikuwa wanataka mambo ya colleges, na tulipoomba kila mmoja akapokea kulingana na hitaji yenye alikuwa naye. Mtoto obvious alipokea ndizi yake hapo tu, alinunuliwa na school fees, tukaomba na Mungu akaweza kutenda katika jina la Yesu. Vile vile wakati mmoja mwanafunzi fulani akawa na stress, yeye akawa na imani moja, akachukua barua na akaandika vile huwa tunaandika barua, anamwandikia Mungu na akaweka ndani ya balloon na akangoja wakati upepo inakuja, akatupanisha juu, ikatupanisha juu, ile upepo ikachukua ile barua, ikachukua barua mpaka kwa geti ya tajiri fulani. Sema tajiri fulani. Sasa wakati tajiri fulani anatoka anakuja hivi, ile baluni ikapasuka, na akafungua akaona ya kwamba, akasoma akasoma na akajua mwanafunzi yule alikuwa anataka nini, na huyu asaidie address na mambo yake. Huyo mtoto akapata full scholarship na Mungu akamsaidia. Bwana Yesu asifiwe. Kuongeza jambo lingine, alikuwa na tabia mzuri. Sema tabia mzuri. Ambie mwenzako uwe na tabia mzuri.
Uwe na tabia mzuri.
Mahitaji yake ikasikika na ikawa sorted na Mungu akaweza kumsaidia katika jina la Yesu.
Amen.
Oh, tunaposumbuka tunasumbuka ndani ya moyo, lakini Mungu ako pamoja nasi. Proverbs 4:23 ikasema kwamba linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana hapo ndipo kuna chemichemi ya uzima. Tunaposumbuka tunasumbuka ndani ya moyo. So tunapolinda vitu vyote ambavyo tuko naye, wamama huwa wanalinda nywele. Kila mama najua kuna ile bag, ile karatasi ya kuzuia nywele wakati mvua inanyesha isinyeshe. Licha ya kwamba tunalinda mwili zetu, tunapaka lotion, Fair and Lovely, hand and body lotion na hizo zingine zote, lakini zaidi ya yote tukaambiwa linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana hapo ndipo kuna chemichemi ya uzima. Bwana asifiwe. Tusiweke wageni wengi ndani ya moyo. Kulikuwa na mama mwalimu anakuwa ni mastori mingi. Kulikuwa na mama angekosewa, wangapi wanajua rosari? Alikuwa na kamba, akikosewa na mtu mwingine anafunga kamba hapo, akikosewa na mwingine anafunga, akikosewa na mwingine anafunga, akikosewa na mwingine anafunga. Mwisho ya mwaka, wakati watu wanashukuru Mungu, yeye anahesabu ni watu wangapi wamemkosea. Sema ishindwe.
Shindwe.
Anahesabu nilikosewa na Njeri, Nikakosewa na nani, nikakosewa na hasa. Wakati watu wanainua mkono mbele zake Mungu, yeye ndani ya moyo wake wageni wamejaa. Wakati watu wanabarikiwa, yeye abarikiwe, maana ndani ya moyo tayari wageni wamejaa, wengine wanainuliwa, wengine wanabarikiwa, lakini ndani ya moyo wake, maana moyo si mzuri, unakuta ya kwamba yeye abarikiwi Januari mpaka Januari. Bwana asifiwe. Wakati watu wanainuliwa, tumemwona Mungu, yeye ainuliwi, maana ndani ya moyo wake imejaa wageni. Hasa wakati watu wanafurahi, yeye afurahi. Unapoenda kumsalamia ni kama mnataka kupigana, na si ati ni mbaya, ile kitu ambayo iko ndani ya moyo ndio unakuta ya kwamba inajidhihirisha nje. Yesu akasema ya kwamba sicho kiingiacho ndani umtia mtu najisi, lakini ni kitokacho ndani ndicho inamtia mtu najisi. Nafikiri ni Matthew 15:17. Sio kile ambayo inaingia ndani ya moyo inamtia mtu najisi, lakini ni kile itokacho ndani. Na ikaweka orodha ya mambo ambayo inatoka ndani, wefu na mambo mengine yote. So nataka kusema kwamba moyo ni kitu ya maana ambayo tunapotaka ile stress ikaweze kupotea, tunachunga moyo katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. So Yesu nini maandiko yanasema kwamba linda moyo kuliko vyote ulindavyo. Kuna wakati tulienda Milele Resort hapa Nakuru. Ilikuwa ni semina ya World Vision ya siku 4. Sasa huku ni kukula na kukunywa. Sasa mimi nikaenda tu hivi, nikaenda tu. Ilikuwa ni laini, tunapokea chakula. Nikauliza nini, nyama gani? Nikaambiwa ni ya nguruwe. Nikasema uniwekee. Nikaenda kwa meza yangu nikakula. Mwingine akaniambia, ndugu, na si wewe ni Mkristo na unakula nguruwe? Nikamfundisha, nikamwambia sicho kiingiacho ndani humtia mtu najisi, lakini ni kitokacho ndani. Bwana asifiwe. Nikamwambia nimesikia kukula na ninakula, lakini kwa sababu ya dhamiri yako kukuhukumu usikule nguruwe katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Nguruwe ni mbaya, lakini ikiwepo dhamiri yako, unajua kila kitu ni dhamiri, lakini si kurudia kukula, maana ilikuwa na mafuta nyingi. Na nikaambia Mungu, kama ni makosa unisamee, maana nilikula nguruwe. Bwana asifiwe. Sicho kiingiacho ndani ya moyo inatia mtu najisi, lakini ni kile inatoka ndani ya moyo. Wivu inatoka ndani ya moyo, chuki inatoka ndani ya moyo, na hiyo yote yenye unajua inatoka ndani ya moyo. Lakini tunaomba kwamba Mungu akaweze kutusaidia katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. So ile stress uko nayo mwachie Mungu. Maangamizi, yani ile mambo ambayo uko nayo imekusumbua, umwachie Mungu, kwa sababu yeye Mungu wetu ni Mungu ambaye ni mwaminifu katika jina la Yesu. Nimetangulia kwa sababu kila mtu anapitia stress. Kila mtu kuna mahitaji. Hata wale watoto wadogo, labda yule, hata yule karibu azaliwa kuna stress, maana anataka kunyonya, anataka akae kwa environment nzuri na mambo mengine kama hiyo. So Mungu wa mbinguni akaweze kutusaidia katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Mwisho, ili tukaweze kuomba, ni kwa sababu gani haturuhusiwi kuwa na stress? Ambie mwenzako, ni kwa sababu gani haturuhusiwi kuwa na stress? Tutasoma kitabu cha Ayubu 21 verses 25. Ayubu 21 verses 25. Ukienda 26 itaongea mambo ingine, lakini nataka 25 peke yake. Inasema, mwingine ufa katika uchungu wa roho, asionje mema kamwe. Nataka tutarudia kama memory verse, ili wakati unaposumbuka ili neno inakutari inakuona. Sema Ayubu 21:25.
Ayubu 21:25.
Inasema hivi:
Nasema hivi,
mwingine ufa katika uchungu ya roho,
mwingine hufa katika uchungu ya
Asionje mema kamwe.
Asionje mema kamwe.
Iko haja ya kurudia? Bwana asifiwe. Ya kwamba wengine kwa sababu ya masumbufu ya moyo, kwa sababu ya stress ya moyo, yeye ufa ghafula, na huyu mtu ataonja mema kamwe. Bwana asifiwe. So tunapotaka tuishi maisha mazuri, tunaacha stress. Tunapotaka kuishi maisha matakatifu, tunaacha stress. Tunapotaka kuishi vizuri, tunaacha stress. Maana Biblia imesema kwamba wengine ufa kwa uchungu wa moyo na asionje mema kamwe katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. So nataka ili tukaweze kwenda mbele za Mungu katika jina la Yesu. Tutasimama sisi wote, alafu tutaenda mbele zake Mungu, na kama kuna neno ama kuna kitu.